Ni ngumu. Leo tu mimi nimeamka nafikiri saa 8, mara IGP ananipigia, kuna watu wetu wamepata ajali kule mpakani, mwingine naye anakupigia, utafanyaje? Sasa na ninyi basi angalau mteseke kidogo hivyo kama mimi ninavyoteseka, ili kusudi tuwasaidie hawa ambao tumepewa na Mungu kuwaongoza. Machozi yao tutakuja kuyalipa. There is no way tunaweza tukayakwepa. Kama mabaya yamefanyika kwenye mkoa wako au kwenye wilaya yako, wewe mkuu wa mkoa au wewe rasi, lazima malipo yako utayapata. Makatibu wakuu, kashughulikieni yanayowahusu. Palikuwa na mkubwa mmoja alifanya ya ovyo tu katika wizara fulani. Nikamuuliza waziri, sitaki kumtaja, kwamba huyo mtu si yuko chini yako na amefanya ya ovyo? Anasema wa kutengua ni wewe. Nikasema mimi wa rais, hebu kasome vizuri sheria. Mimi najua wa kutengua ni wewe mwenyewe waziri. Nikamwambia sasa nakupa dakika 15. Ukikuta ni mimi ndio natengua, nitatengua nikutengue na wewe, lakini kama una uwezo wewe katengue wewe mwenyewe. Baada ya dakika ngapi nikaona dakika 10 ameshatenguliwa. Kumbe mamlaka ni yake huyo waziri. Na mtu amekaa mambo ya ovyo, amefanya ya ovyo mpaka nchi fulani ya Sweden ikataka iache kuwa inatoa misaada kwa Tanzania kwa sababu ya mambo ya kijinga yaliyofanya. Kwa hiyo haya mambo yapo, yapo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wateuliwa wote, kila mmoja akatimize wajibu wake. Sitaki kutoa mifano ya kila mkoa yaliyofanyika, mtakwenda kuyaona huko. Kafanyeni kazi. Lakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais, kashirikianeni. Unakuta RC hawaongei na rasi, unakuta DC haongei na dasi, haongei na hizi kazi is too temporary. Mkawashirikishe watu. Sisi hapa tungekuwa hata hatuongei, nafikiri hata msingekuwa mnatuona hapa, lakini tunaongea. Ninafahamu makamu wa rais anafanya nini kule, ninafahamu waziri mkuu atafanya nini Kasulu kwenye hospitali, ninajua. Sasa na ninyi mjenge, mkajenge mahusiano na wale mnaowaongoza. Mmepewa majukumu makubwa na taifa, mkayatumie majukumu yale kwa ajili ya kutengeneza nchi na kuzalisha zaidi. Mimi nina uhakika ninyi mna uwezo mkubwa sana, Watanzania wana uwezo mkubwa sana. Ninafahamu viongozi wengi hasa tuliokuwa tumewateua wanafanya mazuri tu mengi. Wakuu wa mikoa wako hapa, kila mkuu wa mkoa anajitahidi kufanya kikubwa, na ndio maana mmebaki wengine hapa. Sasa mkazidishe nguvu za kufanya, msihusishwe husishwe na mabaya mabaya. Mara huyu hapa bana anahusika na fulani. Of course saa nyingine ni kusingiziwa, na vyombo huwa vipo vya kufuatilia, lakini kafanyeni kazi ndugu zangu. Mawaziri kafanyeni kazi, kila mmoja akaielewe wizara yake.